Hatimaye leo Lionel Messi kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kuwaaga mashabiki wa FC Barcelona. Zilikuwa ni rumors za Lionel Messi kuweza kuondoka Barcelona, lakini hatimaye mkataba wake umekwisha, na leo kwenye mkutano press conference kabisa ya pale Nou Camp ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye kuwaaga mashabiki wa Barcelona, si ndio? Kwa watu ambao hawamfahamu Messi vizuri, tunaweza tukawaambia kwa uchache zaidi, Messi pale Barcelona amecheza misimu mingapi?
Kwa kukadiria tu misimu ambayo amecheza Lionel Messi inaweza kufika misimu 8 mpaka 10 kwa sababu ameingia pale Barcelona akiwa mdogo sana na amekuja mnamo mwaka 2000, lakini kuanza kucheza ile senior team ya FC Barcelona ilikuwa ni 2004 ndio alipanda kikosi cha kwanza.
Okay. Nimekutana na comment moja huko, watu wanasema Messi angekuwa Haji Manara sijui ingekuwaje. Jinsi ambavyo Messi ameweza kuwaaga mashabiki, lakini jinsi ambavyo pia ameweza kuondoka pale Barcelona imekuwa ina heshima kubwa sana. Kuna baadhi ya wachezaji au tunaona mameneja mbalimbali ambao wanafanya kwenye kazi kwenye kampuni tofauti tofauti, wanakuwa wanaondoka na labda kuna chuki, kuna vitu kama hivyo. Kwa Messi kwanza, rumors za kuondoka, yani sababu haswa ambazo zimemfanya Messi akaondoka pale Barcelona.
Sababu ambazo zinasemekana ni mkataba wake kuisha, ndio sababu kuu ambayo imeelezwa pale kwamba imepelekea Lionel Messi kuweza kuondoka katika klabu hiyo. Lakini ndani ya mkataba huo Barcelona walisema wao walikuwa wanatamani aendelee kubaki, naye pia Messi alisema kwamba alikuwa anatamani kubaki, lakini kuna zile sababu za muongozo wa ligi ya La Liga Santander inazifunga pande zote mbili, yani pande ya Lionel Messi pamoja na pande ya FC Barcelona. Hivyo imepelekea yeye kuweza kuondoka klabuni hapo.
Okay, Messi amezungumza mambo mengi na kuna dakika kama moja hivi ambayo anaonekana analia na wachezaji wake wanampigia makofi kuonyesha respect. Inakufundisha nini kwa wachezaji wa Bongo?
Hii inaweza kusema inafundisha heshima na nidhamu. Hii ni kwamba Lionel Messi amekuwa ni mchezaji wa muda mrefu kwa wachezaji waliobaki sasa hivi Barcelona, yeye ndiye mkongwe tunaweza kusema hivyo, lakini pia kuna ile nidhamu ambayo alikuwa nayo uwanjani na hata kwenye kambi ya FC Barcelona, kutokana na kwamba tunafahamu yeye ndio mpaka anaondoka ndiye captain wa timu hiyo. Huwezi jua kuna mambo mangapi alikuwa akiyafanya. Hivyo pale kulia kwake ni kwamba yeye alikuwa anaumia kwa nini anaondoka kwenye klabu ambayo imemlea tangu mdogo, lakini pia wale wachezaji ambao walikuwa wanampigia makofi ni kuonesha kiasi gani walikuwa wanathamini mchango wake tangu alipofika katika klabu hiyo.
Yeah, moja kati ya kitu ambacho watu wengi pia wamekuwa wakikuzungumza ni kuhusiana na jinsi ambavyo Lionel Messi ameweza kuitumikia klabu yake ya FC Barcelona, lakini pia Lionel Messi ameonekana ni mchezaji ambaye amekuwa na heshima kubwa sana pale kwenye klabu hiyo ya FC Barcelona. Lakini pia ukijaribu kuifuatilia historia yake, Messi ni kijana ambaye alikuwa na ugonjwa wa sickle cell, jinsi ambavyo tumekuwa tukisoma kwenye magazeti, na Barcelona wameweza kumkuza Messi kwa kipindi kirefu sana na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo Lionel Messi ana kipaji kikubwa, akaweza kufanikiwa kutoa makombe kadhaa pale akiwa Barcelona, lakini pia uchezaji bora ameweza kuchukua akiwa pale Barcelona. Na kuna baadhi ya watu waliwahi kuzungumza na kusema kwamba Messi hawezi kuondoka Barcelona, na kama akiondoka Barcelona basi hawezi kuja kufanya vizuri hata siku moja, yani hawezi kuweka kama vile ambavyo Cristiano Ronaldo ambaye aliweza kutoka Manchester United akaenda Real Madrid, lakini pia tumemuona kwa sasa yuko Juventus. Kwa hiyo kwa Messi kuweza kuondoka Barcelona imetoa picha sasa kwa wachezaji wengine ambao huenda wanakuwa ni wazao wa timu fulani. Ugomvi sio kitu kizuri, lakini Messi ameonekana kuondoka kwa heshima kubwa sana, na hii inawafunza watu wengi sana ambao huenda wanatamani kuelewa ni kwa nini Lionel Messi ameamua kuondoka Barcelona. Unaelewa? Kitu ambacho kilikuwa kinasemekana ni kuhusiana na masuala ya mikataba, na Messi inaonekana alikuwa anaendelea kutamani kubaki pale Barcelona, lakini pamoja na kwamba Messi aliwapunguzia mshahara, ila bado ilishindikana kwa Messi kuendelea kubaki pale Barcelona kutokana na uchumi ambao unaonekana umeshuka. Na kiukweli Ukifuatilia ligi ya Spain kwa sasa, wengi wanasema imepoteza mvuto, na ukifuatilia kwa umakini zaidi hata kombe la UEFA Champions League ni kama linaenda kupoteza mvuto kutokana na jinsi ambavyo timu mbalimbali zimekuwa zikipoteza wachezaji bora. Tulimuona Neymar akiwa pale Barcelona, Cristiano Ronaldo ambaye pia alienda Juventus. Kwa hiyo ni kama kombe la UEFA pia linaenda kupoteza mvuto kutokana na jinsi ambavyo wachezaji bora wanama. Na nasikia Messi anaelekea PSG.
Naam, taarifa ambazo zinatoka hapa zinasema kwamba Lionel Messi tayari ameshaanzisha mazungumzo na klabu hiyo ya pale nchini Ufaransa PSG, na huenda akaweza kwenda kutua kwenye miamba hiyo ya pale nchini Ufaransa.
Ni Ufaransa pale kuna Neymar, si ndio? Na Neymar ameshacheza na Lionel Messi akiwa pale Barcelona. Lakini nilisikia taarifa zingine zinasema kwamba huenda Juventus wanamtaka Lionel Messi.
Naam, taarifa hizo nazo zipo kwamba Juventus wanamhitaji Lionel Messi, lakini sasa hii inaleta mkanganyiko kidogo kwa mashabiki na wadau wa soka kwamba inakuwaje mafahali wawili wakakaa kwenye zizi moja. Yaani hapa namzungumzia Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Hivyo hii inapelekea watu kuhisi kwamba Juventus hii issue itakuwa ni ngumu sana kwao kutokana na hawa mafahali ambao wanawahitaji wakae kwenye zizi moja. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na vipi kuhusiana na dau, labda unaweza ukakisia Messi anaweza akachukua kiasi gani cha pesa ili kwenda timu fulani?
Kwa taarifa zilizotoka mpaka sasa hivi timu ya PSG kwa sababu anakuja free wamemwekea dau la milioni 35, pound milioni 35 ambazo ni kama ada ya usajili ya Lionel Messi.
Okay. Wakati Messi anawaaga alitamka maneno haya wakati anazungumza kwenye press conference. Alisema kwamba nilitamani kubaki hapa, yani Barcelona. Hapa ni nyumbani na hapa ni nyumbani kwetu sote. Mpango ulikuwa ni kubaki, ila leo napaswa kusema kwa heri. Kusema neno hilo ni gumu kwa kuwa hii ndiyo klabu niliyocheza kwa maisha yangu yote. Huyo ni Lionel Messi.
Naam, ni kauli nzito na kauli yenye huzuni sana, tunaweza kusema hivyo. Na alichozungumza ni cha ukweli kabisa, kwa sababu tunafahamu bana, kwenye historia ya Lionel Messi inaonyesha kabisa tangu anatoka huko kwao Argentina alikuwa na matatizo ya kiafya. Barcelona walimchukua wakamhudumia, wakamlea kama mtoto wao, na mpaka leo hii anakuwa mtu mzima, anaaga katika klabu hiyo. Kiukweli ni jambo la kusikitisha na inakuwa inaleta masononeko makubwa sana kwa wachezaji upande wake na hata uongozi kwa ujumla.
Nimezungumza hapo awali kwamba ilikuwa inasemekana Messi hawezi kuondoka Barcelona, lakini leo tunamuona Messi ambaye ni mzao wa Barcelona pale anaondoka.
Tunaweza kusema kwamba hakuna jambo ambalo linashindikana chini ya jua. Tunakumbuka miezi kadhaa iliyopita kulikuwa kuna rumors hizo kwamba Lionel Messi anaondoka na nini na nini mara baada ya kocha mpya aliyokuja Ronald Koeman, lakini baadaye tukaweza kuona kwamba wamefanikiwa kumbakisha Lionel Messi na aliondoka Suarez, tunafahamu kitu kama hicho. Hivyo lakini leo hii imetimia ile siku ambayo ilitakiwa kutimia, naweza kusema hivyo.
So far so good, Lionel Messi all the best. Timu ambayo utaenda aidha ni PSG au Juventus. Wengine walisema pia timu ya Uingereza Man City. Kwa hiyo tunakutakia maisha mema huko ambako una